Kwa namna moja au nyingine na mimi ila nimestaafu siasa kama wewe. Kwa hiyo inshallah nilikuwa nataka niliweke hilo tu. Inshallah ndugu Waislamu, kama nilivyosema kwamba nafasi yangu ni kumkaribisha Sheikh wa mkoa wa Mwanza na ni mwanaharakati mkubwa katika taifa hili la Tanzania. Yaani ukisema Sheikh Kabeke, yani umeisema BAKWATA, na ukitaka BAKWATA ikuchukie basi mseme vibaya Sheikh Kabeke kwa sababu ni mmoja katika waandamizi wakubwa katika harakati za kuipa hadhi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mbele ya taasisi zingine. Kwa hiyo sisi tuna kama BAKWATA tunajua tuna watu ambao wanaweza kulisemea baraza. Kwa mimi niseme tu Sheikh Kabeke, karibu sana katika mkoa wa Shinyanga, lakini kwa niaba pia ya Sheikh wa wilaya, karibu sana katika wilaya ya Kahama, na hawa ni sehemu ya waumini wa wilaya ya Kahama. Kwa inshallah, kwa heshima na taadhima tunakaribisha, karibu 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 Sheikh.
Asante sana. Oh, maiki zimekuwa nyingi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa. Amma ba'd. Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mashekhe BAKWATA mkoa wa Shinyanga, Shekhe Manyangali, ambaye kwa nafasi hiyo unakuwa mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, Shekhe Balilusa bin Khamis, Mheshimiwa baba yangu mzee wangu mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Shinyanga, Mzee Alei, Mheshimiwa kaka yangu Amir Hassan ambaye ni kiongozi mkuu katika jumuiya ile ya Tablighi, msimamizi mkuu wa Jitimai, lakini kiongozi wetu pia hapa Shinyanga kwa maana ya Kahama na mkoa kwa ujumla, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa JUKUSUTA, Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania mkoa wa Shinyanga, Sheikh Msafiri bin Maulid Kitumbo, ambaye leo ametueleza nafasi zake takriban zote. Mungu ambarikie na muhifadhi. Waheshimiwa viongozi niliofuatana nanyi kutoka Mwanza, Al-Ustadh Taha bin Bakari, Ustadh Bakarani bin Umar, Al-Ustadh Musa Isa Barwani. Tumepata bahati ya kuandamana na Sheikh wa wilaya ya Kigoma mjini Alhaji Hussein bin Musa. Lakini pia nitambue uwepo wa shekhe wangu Sheikh Rajab, Sheikh wa wilaya ya Ngara, bila kumsahau mwenyekiti wetu wa Majmaul Ahbab hapa Kahama, Sheikh Rajab Mkumirwa, katibu wangu wa baraza la mashekhe mkoa Alhaji Othman Masasi, mwenyeji wetu Al-Ustadh Saif ambaye ametualika katika shughuli hii adhimu, wazee wangu wa masjidi pale Kahama, Darweshi na wengine, waumini wake kwa waume, vijana wa madrasa, walimu wa madrasa, wageni waalikwa wake kwa waume, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ninayo furaha kubwa, kwa hiyo naomba nitangulize kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Ustadh Saif alinijulisha zaidi ya miezi mitatu nyuma, aliniambia, Shekhe, tunalo jambo kule Kahama la kuzindua na kufungua madrasa, lakini tutataka tutabaruku na Bwana Mtume Muhammad, kuna kuomba na wewe uhudhurie. Na aliponiambia mimi nikajua labda wiki ijayo, nikamwambia wiki ijayo? Hapana, mwezi wa 4 tarehe 27. Hakuna mbali, umeniambia mapema sana, nimekuandaa. Kwa hiyo hata katibu wangu Ustadh Bakarani, tunao utamaduni tukipewa taarifa tuna share, katibu wa baraza la mashehe na personal secretary wa shekhe ambaye ni Ustadh Bakarani, naona na yeye kibinadamu ikampitia sahau. Sasa juzi tuko kwenye mkutano mkuu wa BAKWATA ulifanyikia kule Ukerewe, mkutano mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sheikh Sefu akanipigia simu, Shekhe nakukumbusha. Nikamwambia nini? Shughuli tarehe 27. Hey. Nikampigia mimi Bakarani, akaniambia Shekhe, ni kweli tulisahau. Basi nikamwambia futa ratiba zote za Jumamosi ili tuende Kahama, kwa sababu ni mtu aliotuandaa mapema na wengine watatusamehe. Kwa tumekuja kuitikia wito huu, na kwa kuwa tulikuwa tumechoka, tumetoka kwenye ziara za vijijini, visiwani kule Ukerewe, tuliona jana tuje tulalie Shinyanga. Kwa tuliondoka jana baada ya swala ya Ijumaa taratibu, tuliswali Misungwi na tumeingia hapa jioni Shinyanga, na leo alhamdulillah biinayatillah tumefika hapa Kahama. Na kama ilivyo kawaida, waatul buyuta min abwabiha, mkiingia kwenye majumba basi pitieni milango yake. Tuliwajulisha viongozi wa Shinyanga kwamba tunakuja, bila kujali kwamba labda tuna nafasi zinazostahili kwenda popote kumsaidia Mheshimiwa Mufti kwa kazi hii aliyotupa ya ujumbe wa halmashauri ya taifa. Lakini tuliwajulisha viongozi wote wa mkoa akiwemo Sheikh wa mkoa, mwenyekiti Sheikh Bali na katibu. Lakini hata viongozi wa wilaya tumewajulisha kwamba tunakuja wilayani. Niliongea na Sheikh Damka, niliongea na mwenyekiti Alhaji Nasor kwamba tunakuja. Yote kwa yote tunatoa shukurani za dhati kwa Ustadh Seif kwa kutualika na kutupa heshima hii. Na mimi nilishtuka kamwona ndugu yangu Maalim Zaid Tambo Chichi almaarufu Sky Master akitoa matangazo kwamba mgeni rasmi atakuwa Sheikh Kabeke. Nikasema hey, imekuwaje tena? Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tumekuja kwa furaha kubwa. Lakini nafahamu kwamba madrasa hii sio mpya kwa taarifa nilizonazo. Kama mlivyosikia hata hapa imesemwa kwamba yuko hata mama pale ni mwenyekiti wetu wa JUAKITA, lakini mwanafunzi wa hapa. Manake si mpya, na inao waasisi wa hii madrasa. Nilikuwa nawaombeni ikupendezeni basi tusomeni Ikhlasi tatu ili tuwarehemu wale waanzilishi, maana bila wao tusingekuwa hapa kwenye hii madrasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. وقلت استغفر ربكم إنه كان غفارا. أستغفر الله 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Wazee wetu ni Bi Khadija Sefu na Said bin Khamis. Tunaomba Mwenyezi Mungu thawabu hizi awafikishie, na Mwenyezi Mungu awarahamu na awaweke mahala pema peponi. Pia thawabu hizi wafikie wale wote waliowasaidia wazee hao wakafanya kazi pamoja kwenye kueneza madrasa hii. Pia thawabu hizi ziwafikie wazazi wetu sote tulioko hapa. Wazazi wetu waliokwisha fariki, Mwenyezi Mungu awarahamu, na wazazi wetu walio hai, Mungu awape afya na nguvu. Mungu takabalie dua yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Niseme kwa kifupi, mengi yamekwisha semwa, na kwa mujibu wa shekhe wangu Sheikh Rajab, mada iliyotembea hapa na iliyotawala ilikuwa ni ilmu, na yeye akatugusa kwa ilmu. Lakini hata shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini alikuja ni ilmu ile ile, kwa sababu ametukazia juu ya elimu na matendo, kwamba muonekano wa mtu wa dini uendelee kuwa muonekano wa dini, na akatamka wazi kwamba itakuwa ajabu wewe ustadhi, wewe shekhe, lakini matendo yako hayalingani na ushekhe, hayalingani na ustadhi. Iko hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, abghadul ibadi ila Allahi man kana thawbuhu, abghadul ibadi ila Allahi man, waja ambao Mwenyezi Mungu anawachukia sana, ambao Mwenyezi Mungu hawataki hata kuwaona, ni wale ambao mavazi yao thiyabul anbiya, mavazi yao ni mavazi ya mitume, mavazi ni mavazi ya mawalii, joho, kanzu, vilemba, hijabu, lakini wa amaluhu amalu jabbari. Ukitazama vitendo vyake ni vitendo vya kishaitani. Kwa somo langu mimi lisimamie hapo. Leo tunamuona Saif ameshika mwendo wa wazee wake mpaka akafikiri na kuona kwamba iko haja ya kuyaendeleza madrasa haya. Yeye na wasaidizi wake, wazee wake alionao hapa, mama zake alionao hapa, kamati yake iliyoko hapa, wakaona kwamba iko haja ya kulizindua jambo hili, iko haja ya kuliamsha jambo hili. Kwa hakika umeendana na kauli na vitendo. Na mahala tunapofeli Waislamu ni pale maneno yetu mbali na vitendo vyetu mbali. Uislamu utafaulu pale ambapo tutaponasibisha vitu hivi viwili, kauli na vitendo. Yako maneno Mola wetu anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Mungu anasema enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mwasema msioyatenda? Kabura ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, tena makta, ndani yake kuna adhabu kali mbele ya Mungu. Kwa nini ni dhambi kubwa? Kwa sababu gani? Kuna adhabu kali kwa sababu gani? Antakulu ma la tafalun, kusema usiyoyatenda. Vijana wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu, kina baba wa Kiislamu, maisha yetu tuishi Uislamu kwa yale tunayoyasema ndiyo tuwe tunayatenda.
Uislamu utaendelea kufeli na kuharibikiwa kama tutaendelea na mtindo wa kwamba tunayosema mengine na tunayoyatenda mengine. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana sana Sheikh Msafiri Kitumbo kwa namna anavyoishi na hawa vijana pale Shinyanga, mpaka baadhi ya watu wakimuita shekhe wa vijana, na bila vijana huna jambo. Bila vijana huna jambo. Unaweza ukasema hata mtume mwenyewe kapewa utume akiwa kijana. Kijana kwa sababu gani? Miaka 40. Kuna ubishi unaoendelea kwamba kijana ni mtu mwenye umri gani, anaishia umri gani, lakini hakuna anaweza kukataa kwamba kijana miaka 40 bado sio kijana, ni kijana aliyeiva, aliyekomaa. Nabiullah Isa, tarehe inaonyesha katumwa akiwa kijana mpaka anapazwa na miaka 33. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewathamini vijana. Soma tarehe ya kina Usama bin Zaid, utaona mtume alivyowathamini vijana. Nenda ndani ya Qur'ani, angalia kisa cha Ashabul Kahfi, utaona habari ya vijana. Tazama mafundisho ya mtume alipoelezea watu 7 watakaopata na watakaokuwa kwenye kivuli cha Mola siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake. Alisemaje mtume? Washabun nashaa fi ibadati rabbihi, kijana aliyeishi katika kumtegemea Mungu. Kwa tunampongeza Sheikh Msafiri kwa namna anavyoishi na hawa vijana na kwenda nao kwa kiwango ambacho leo unaona raha majambo kama haya yanaandaliwa na vijana. Alipokuwa anatuhadithia al-Imamu Rahil, katibu alinipa dakika nisizidishe, Al-Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidh anasema alipata kwenda Mtwara. Katika ziara zake alipata kwenda Mtwara. Anasema alifika Mtwara pale msikitini, yule anayetumwa maji ya kunywa, yani kwenye ile jilsa alipokaa, anayetumwa maji ya kunywa ana miaka 75. Si umenielewa hapo? Yaani kwenye majlisi anayetumwa maji maana yake ndo mtoto anayetumwa kwenye ile kundi pale, anaweza kutumwa maji ana miaka 75. Al-Ustadh akasema pale Uislamu ni kama umekufa. Nimeona mimi juzi tulikuwa Ukerewe kule, yaani wale watu wa tarika, wale wanasema watu wa tarika wana miaka 85, yaani vijana wote mawahabi. Sasa Sheikh Msafiri anapofanya kazi ya kukaa na vijana, kuwalea vijana, anastahiki kupongezwa na kuombewa Mungu. Generation hii kama haitawatazama vijana, ikawatengeneza kwenye ilmu na matendo, ikawatengeneza kwenye yale yanayosemwa ndio wanayoyafanya, tafsiri yake tunakwenda kurithi raia wa ovu, tunaenda kurithi waumini wasiofaa. Ndiyo maana kwa kuwa yuko karibu na vijana, ana uwezo kukaa nao, akaimba nao. Leo unaona maulidi zinaandaliwa na vijana. Mswaleni Mtume. Mambo kama haya maulidi yanaandaliwa na wazee, yani watu wazima ndio wanakumbushana, bwana, wakati wa marehemu bwana Sheikh Saidani Abdul Kandoro, wakati wa marehemu Sheikh nani, ndio wanafanya vitu vya namna hii. Lakini leo kina Sefu ndio wanaandaa. Sheikh Msafiri, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na mashehe wengine tuige. Bali sisi mashehe tumegawanyika. Kuna mtu mwingine akishakuwa shekhe anataka aogopwe, hataki hata yani hata kumsogelea unabidi ujipange na ujiulize, hivi nitafika kwa shekhe? Na kuna mashehe ndio kama hao kina Sheikh Msafiri, anaweza kukaa jobless, akaongea nao, akazungumza nao, yeye wakamuuliza maswali, wakawajibu. Unaona kabisa kwamba ana maingiliano na watu. Kwa hiyo sisi tunakupongeza sana. Hili ni zao la juhudi unayoifanya ya kuwalea vijana. Mimi wito wangu kwa vijana ni kuendelea kuyaishi mafundisho ya Mungu na Mtume. Vijana, iwe wa kike wa kiume. Kwa kijana wanasema kila kitu kinawezekana. Amesema Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi Abul Mubarak, asema idha asha al-fata 50 ama walam yura fihi atharu al-afafi fala tahsibanna lahu rashada. Asa kijana anapoishi mpaka akafika miaka 50 Barubaru. Maana Sheikh Hassan bin Amiri ni katika watu waliojaliwa kuishi muda mrefu sana. Ameishi zaidi ya miaka 80 na kitu hivi au 90. Sasa yeye kwa umri wake yule anasema idha asha alfata 50 ama, anapoishi kijana mpaka akatimiza miaka 50, alafu wala yura fihi atharu alafafi, isionekane alama ya uchamungu, fala tahsibanna lahu rashada. Baada ya miaka 50 msimtarajie wema tena au uongofu tena. Sisi tunataka tukuone kijana ukikimbizana kwenda msikitini kuswali, tukuone kijana hauhamasiki na kuvuta bange, kwa sababu anasema bange ile pafu moja inakaa kwenye ubongo miaka 10, pafu moja. Halafu jalia uwe kijana unayevuta bange, na wanaotusumbua ni hao vijana wanazaliwa na mashehe hao. Baba yake akiwa hai hataki kusoma, anavuta tu bange, anakula mirungi, anakula unga. Mzee wake akifa hivi anataka ule ushehe kwamba ni wake. Jalia huyu alivuta bange ndio awe shehe wenu sasa. Sasa vijana lazima tuepukane na mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Vijana lazima wafanye kazi bila kuchagua, na hata vijana wa Kiislamu. Mimi nilikuwa nawaambia watu, mimi nazaliwa Ujiji, Pale kwetu Ujiji, yani kwa mtu mwenye miaka 45 au 50 kazaliwa kwao. Yani utanielewa tu. Yani mtu mwenye miaka 45 au 50 kazaliwa kwao, sio kwenye nyumba ya kupanga. Mzee wake wakati anamzaa inawezekana alikuwa na miaka mingapi? Labda alikuwa na miaka 20, yani mzee labda alikuwa na miaka 25, ana miaka 30 ndo kamzaa. Yani kijana mwenye miaka 55 leo kwa Ujiji kazaliwa kwao. Tafsiri yake nini? Mzee wake akiwa na miaka 20, 25 alikuwa na nyumba yake. Leo robo tatu ya vijana hawana hata kiwanja, wote wanapanga. Halafu wanataka kudanganyana, mathna shekhe, mathna, lazima uwe na mathna. Mathna hata kiwanja huna, rafiki yangu. Leo ilikuwa sio kusema sana, lakini nasikitika tumechelewa. Baki hadhara ya vijana hii, tutaka tuambie maneno hapa. Kijana huna mpango, kijana huna utaratibu wa kuweka akiba. Mtume anasema al-iqtisadu nisfu al-maisha, man iktasada aghnahu Allah wa man tabaddara afqarahu Allah. Yeyote mwenye kula kwa economy, kwa mpango. Hii naisema kwa kina baba na kina mama, lazima uwe na economy, uwe na mpango wa maisha, uwe na utaratibu. Ziko familia leo, mume akileta nyama kilo 1 inatosha, akileta kilo 2 kwa siku inatosha, akileta kilo 3 tena anasema sasa tujilie dada. Yaani hana time, hakuna mpango kwenye maisha. Hakuna maisha kama hayo, tunataka maendeleo. Kwa vijana, mbali ya kuhakikisha tunasimamia dini, tunasimamia tarika, lazima tusimamie uchumi. Hakuna habari ya kwamba eti vijana wa Kiislamu ndio waliumbwa kuwa maskini. Hakuna habari hiyo. Yale maneno kwamba unajua shekhe anasema adunia jannatu lilkafir, dunia bana ni pepo ya makafiri bana. Anasema dunia sijnu lilmu'min, dunia ni gereza kwa waumini, alafu wa jannatu lilkafir, alafu ni pepo kwa makafiri. Yaani wanatakiwa kuenjoy hapa duniani ni ya makafiri, sisi tutakwenda kustarehe peponi. Hakuna habari hiyo, uongo. Tunatakiwa hapa duniani tuenjoy. Mungu anasema rabbana atina fi dunya wa fil akhirah. Kijana lazima una mkakati wa kuwa na nyumba. Hivi sasa uwe na mkakati wa kuwa na nyumba. Tena umuhimu wa kijana kuwa na nyumba leo ni zaidi kuliko wakati wa wazee wetu, kwa sababu wakati wa wazee wetu hata hivyo vifo vyenyewe vilikuwa vya nadra. Leo vifo vimetapakaa, maradhi mnayaona.
Yaani kifo unachungwa na Israeli, unachungwa na ukimwi, unachungwa na typhoid, unachungwa na corona, unachungwa na UTI, unachungwa na kansa. Juzi tulikuwa tunazungumzia habari ya kansa ya shingo ya kizazi inavyotutafuna watu wa kanda ya Ziwa, mpaka serikali imeamua kuweka kampeni maalum ya kuchoma. Tena niwaombe kina mama, msiache kwenda kuchoma, asitokee mtu akawadanganya eti inaleta madhara, hautazaa. Uongo. Watoto wenye miaka 9 mpaka 14, nendeni mkachome ile chanjo. Mama Samia ameileta, Mungu ambarikie mama huyu. Kwa nirudi hapa vijana, Sheikh Msafiri tunakupongeza kwa sababu unaishi na vijana hawa. Tuendelee kuwatengeneza hawa vijana katika dini yao, lakini na dunia yao. Mtume amesema i'mal li dunyaka kaannaka taishu abada wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Imarisha dunia yako kama utaishi milele, na imarisha akhira yako kama utakufa kesho. Habari hata sisi mashekhe maustadhi, habari ya shekhe kuwa huna kazi, kazi yako kupiga mizinga tu, mpaka ibidi watu wakukimbie. Mpaka wako maustadhi na mashekhe shughuli yao ni message za WhatsApp. Ukiamka asubuhi, shekhe, leo nimeamka vibaya sana. Shekhe, leo hakuna habari hiyo, tufanye kazi. Na kazi sio mpaka uwe na digirii, kazi yoyote. Vijana wa Kiislamu walipoingia kwenye utaratibu wa kuchagua kazi, ndipo tulipofeli kwamba mimi mtoto wa Kahama bwana bin humhumu, siwezi kufanya kazi hii. Anakuja mtu kutoka Mshingisha anaifanya ile kazi, unamtumikisha. Baada ya miaka 5 yeye anakuwa bwana. Wewe mtoto wa Kahama, mtoto wa mjini, unakuwa mlinzi kwenye hoteli yake. Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kwa hiyo waombe sana vijana, tuwe na utaratibu. Maisha ya economy, unaweka akiba, unakula kidogo kidogo unaweka. Oh, asante. Oh, nani kantunza huyo? Asante bwana. Anasema Mungu anasema wala taj'al yadaka maghlulatan fi unuqika wala tabsutha kulla albasti fataq'udu maluman mahsura. Qurani hiyo. Wala taj'al yadaka maghlulatan fi unuqika, siku zote usiwe bakhili. Ukitaka kufaulu kwenye maisha usiwe bakhili. Wala taj'al yadaka maghlulatan fi unuqika, usiufanye mkono wako umefungwa shingoni kwako, usiwe bakhili. Chuma humegwi, changarawe hutafunwi. Lakini wala tabsutuha, usijifanye kimwaga, usiukunjue ukajifanya wewe ndio bwana kutoa. Kula albasti, kila anayejifanya kimwaga, mwisho wa siku fataqudu maluma mahsura, kubakia mwenye kulaumiwa, mwenye kupata hasara. Na watu watakaa jioni sasa, au jamaa alikuwa nazo huyu, lakini alikuwa anajifanya kila maulidi atoa milioni 10, yeye ndio ajifanya anagawa, hana kitu, kwisha habari yake. Watu watakupiga maneno tu, lazima uwe kati na kati. Mswaleni Mtume. Wala anawakusudia hapa vijana, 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 tufanye kazi, tusome dini, tusimamie tarika, tutafute maisha, tujitupe mbali kwenda kufanya kazi. Nimemsikia Sheikh Msafiri anamtania kijana mmoja, sasa wewe umetoka Kibondo bwana, kama umetoka Dubai. Ndio, jitupe popote, katafute riziki, katafute maisha. Sio kwa sababu baba yako Mzee Alei yuko hai. Haya Mzee Alei, ya Mzee Alei. Hata hapo mafundisho Mtume anasema aliyerudishwa nyuma na vitendo vyake hawezi kupelekwa mbele na nasaba yake. Jio. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Usia wangu uishie hapo, Naomba niishie hapo. Naishia hapo kwa maana ya kwamba lazima tubadilike, na mashehe zangu, mashehe na si tubadilike. Hawa mashehe na Mzee Alei wameshika hii dini, wamepambana nayo, kina Darueshi wale wametusaidia. Kakaangu kina Sheikh Balusa, huyu Sheikh Balusa kawaona watu wakubwa wengi, kasoma kwa wazee mashehe, anajua mambo mengi. Kina Sheikh Hassan hao wamelelewa, ndio unaona anakuta ametulia, hababaiki. Kwa vijana tuandakiwa, hata kama leo ukiwa ni shekhe, basi na wewe pambana, ufanye kazi, tafuta riziki ya halali, wala sio vibaya kubeba mizigo.
Sio vibaya, mtu asikudanganye. Iko hadithi Mtume anasema mtu anayelala amechoka kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali anasamehewa dhambi zote. Mtume anasema iko dhambi haisamehewi kwa sala, haisamehewi kwa zaka, haisamehewi kwa hija. Masahaba wakamuuliza dhambi gani hiyo ya Rasulullah? Akasema ni dhambi ya mtu aliyelala amechoka anatafuta riziki ya halali. Sasa leo vijana wengi Viingereza vingi, hana kitu. Ukiwa na Kiingereza afu huna kitu ni mwehu tu. Yaani ndio wanasema tu Kiingereza right now. Hatuwezi Kiingereza mwehu huyu. Kiingereza uwe na hela. Yaani wewe una Kiingereza lakini una hela. Nani mwamba? Yaani wewe una Kiingereza kingi hana kitu. Alafu wewe huna Kiingereza, mzigo upo. Nani mwamba? Acheni habari hiyo. Tufanye kazi. Alafu usidharau kidogo unachokipata. Kila kidogo tunza. Leo kuna maradhi yanahitaji bima ya afya. Kuna maradhi kupimwa tu mtihani. Halafu huna hata 100. Wewe ukipata 100,000 kule kwetu wana lugha wanasema kurongomeza. Ukipata 100,000 inakwenda. Sasa nitaweka laki shekhe, laki utaweka nini? Unaingia saluni hii, unatoka unaingia chips hii, unatoka unaingia nyama choma hii, unatoka. Maisha hayawezi kwenda. Vijana wa Kiislamu tufanye kazi. Tuipende dini kwanza, tuheshimu wazazi wetu, na wazazi wetu wa enjoy na wafurahi kuwa na sisi. Yaani ile baba na babu na bibi, mama wafurahi kwamba tuna mtoto. Na hawawezi kufurahi kama una kitu. Utalalamika tu, unajua mimi nipo nyumbani bwana na mtihani sana. Sheikh Msafiri nifanyie dua. Dua gani? Bwana mimi hata nikisema mama hasikii wala baba hasikii. Sasa atasikiaje shekhe? Lakini mdogo wangu bwana akisema tu hapo inakuwa ndio, ana nguvu, ana mzigo. Jubilat alqulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughda ala man asaa ilaiha. Fanya kazi, tafuta riziki ya halali. Kama ni udereva endesha, tanboy fanya, mzigo beba, safiri, nenda, hangaika. Tunataka kijana wa Kiislamu ndani ya miaka 25 30 una nyumba, ndani ya miaka 30 una kiwanja, ndani ya miaka 30 umeoa mke wako halali, umeachana na uzinifu na kadhalika. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Mwisho naomba niseme yafuatayo. Tukitoka hapa tunakwenda Tabora. Kule Tabora tunakwenda kumuona Ustadhi Mtoro Senga. Yule ustadhi ni mwalimu. Mungu amempa mtihani, figo zote mbili zimefeli. Ukisikia figo kufeli balaa. Maana figo ndio zinazochuja damu. Yaani tunavyokula hivi ni uchafu mwingi tunakula, kichujio chetu huwa ni figo. Ndio maana unahusiwa sana kunywa maji mengi. Sasa yule kapata mtihani. Zina sababu nyingi. Ameeleza kwenye klipu yake, alibidi akae Dodoma mwaka mzima. Mwaka mzima. Lakini baadaye akaja Tabora. Anasema Tabora pale anatakiwa kufanyiwa dialysis kwa wiki mara tatu. Na kila akifanyiwa mara moja shilingi 220,000. Yaani kwa wiki anatakiwa na 660,000. Lakini ili kuzihuisha zile figo, wanasema kuotesha, inatakiwa milioni 40. Tunazipataje? Au anazipata wapi? Mpaka watokee labda serikali au matajiri wakubwa waweze kumsaidia. Lakini sisi tayari tuna chombo chetu Qur'ani, tuna hadithi za Mtume zilizohimiza umoja, mapenzi baina yetu, huruma baina yetu. Yule ni ustadhi, mwalimu wa madrasa, na nyie mnajua hali za walimu wa madrasa. Haya tunayasema, lakini walimu wa madrasa wana hali mbaya. Mshahara mwalimu wa madrasa anapewa 70,000 kwa mwezi au 50, na hiyo hiyo 50 kamati ya msikiti inamkopa. Yaani anapewa 50,000 lakini anakopwa. Mzee leo anajua. Huwa anawaambia watu mwalimu wa madrasa wakati mwingine Thamani yake hata yule mfanyakazi wa ndani ana thamani kuliko mwalimu wa madrasa. Yule bwana akapoteza figo zote mbili. Nilikuwa naangalia ile klipu, mama yake analia, mke wake pembeni analia. Nilipoiona mimi niliona kama saa 6 usiku hivi. Maana mimi nakaa sana kwenye mambo hayo. Nikampigia Maalim Zaidi, akawa ameshalala. Maana mimi watu wasaidizi wangu wote nina namba za kupita pembeni ili niwapate. Kasoro ya Sheikh Balusa kwa sababu ya babangu. Nikampigia shemeji yangu. Akamwambia huyu mtu kishalala, kwa sababu amshe. Nikamwamsha nikamueleza. Kwa tulichanga kitu kidogo tukakituma Tabora. Tumechanga awamu ya pili kidogo, tumeona tukitoka hapa twende kesho tukutane nao. Lakini tunakwenda na mpango ambao na yote hapa ukimpendeza ashiriki. Mpango wetu tunaenda kushauriana na wenzetu kama shirikisho la wasoma maulidi Tanzania. Tunakwenda na mpango kuwashauri kwamba tutafute vile vituo vyote vinavyosoma maulidi, vituo vyote vinavyosoma maulidi, kila kituo tujipe muda kifanye ndani ya wiki moja, lakini jambo la dharura, kifanye maulidi ya maji ya kunywa, na kwenye hiyo maulidi wachange fedha zisipungue 30,000. Wakipata ziada alhamdulillah. Raudha mnasoma maulidi na nyie mchange, Falaha mnasoma maulidi na nyie mchange, mkipata 50,000 mkipata laki. Nilikuwa nafanya hesabu ndani ya gari, tumefanya hesabu na ndugu yangu Said Bakarani na Said Masasi, tumeona haraka haraka tulivyovikumbuka kama 30 watu wanasoma maulidi. Halafu tukasema tutafute watu mmoja mmoja ambaye tunaweza kumfikia, tumwambie bwana tupe mchango. Tumekuorodhesha mpaka Sefu humo kwenye orodha yetu, Sheikh Hassan humo bwana, Sheikh Bali humo, Mzee Ale humo, tumekuweka kwamba hao watu mmoja mmoja tujalie wanaweza kutupa kati ya 30,000, akishindwa kabisa 10,000, hata 5,000 sio mbaya, lakini tutafute watu 500 kwa njia yetu hiyo. Mtume amesema aljamaatu rahma, walau tuonekane tumeenda Tabora siku moja tumepeleka milioni 5, milioni 10. Hata wale watu wenye uwezo wanaweza wakasema hawa watu wameamua kumsaidia mwenzao. Hata serikali sasa leteni hizo, tutaongezea kadhaa, lakini tuwe na juhudi fulani ambayo tumeionyesha. Matatizo yetu wakati mwingine ni kusubiri kuvaa majoho na kanzu na kugombania maiki siku ya msiba. Kwa maana ni Kabeke mego. Basi watu wanavaa maiki, wanavaa nini? Kanzu. Hawa wanasiasa waliosema nyie mmeshatoka. Wewe na Sheikh Msafiri hamko tena huko. Wanasiasa wanatengeneza suti, wakifika pale wanataka wapewe nafasi. Sheikh Kabeke alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa mtu mwema, kumbe anatafuta kura tu. Oh, pengo lake alizibiki. Alizibiki vipi? Pengo linataka kuzibika. Yaani leo mimi nigo hapa, Waislamu wa Mwanza mufti awaache bila ushehe wa mkoa. Na go saa hizi jioni namsikia Abubakar Zuberi anasema Mwanza mufti na shekhe mkuu wa Tanzania amemteua fulani fulani kukaimna, shughuli imeisha. Hii dunia haijawahi kusimama kwa kifo cha yoyote. Sasa tusisubiri kwenda kusifiana, wao alikuwa mzuri, alikuwa anahudhuria maulidi, alikuwa anasomesha sana. Haisaidii, tumsaidie sasa. Kwa tumeamua kwa fikra ya mwanzo, tunaenda kuwashauri wenzetu tuwe tena kongamano dogo ndani ya wiki moja hii, wasoma maulidi wote tupashane habari, twende pale kama itawezekana, tuweze kuchanga kwa nguvu zetu kumsaidia yule. Ni ustadhi, ana watoto wadogo, ana mke maskini, binti mdogo. Yule binti anasema kabisa, mimi toka mume wangu amepata hili tatizo, mimi ndo nasimamia masuhulia yote ya familia. Hivi kweli jamani, binti miaka 22, 25 anaweza kusimamia masuhulia ya familia yote? Alafu mashehe tumekaa kimya tu, maustadhi tuko kimya. Atakayeguswa na haya, atakayeona yanamgusa hapa, tunakuomba kwa hisani yako, hatutaki hela, tupe jina lako na namba yako ya simu, tukuingize kwenye mkeka wetu. Natumia lazima lugha ya Sheikh Msafiri, tukuingize kwenye mkeka wetu ili itapofika ile operation tukwambie. Na uchangiaji tumesema hatutachanga kukumpa yoyote, tunataka tukampe yeye mwenyewe.
Na vyombo vya habari viwepo, kwa sababu kuna shida nyingine ya kutuhumiana, na hasa BAKWATA ina bahati mbaya sana, sijui aliroga ni nani bwana. Yaani taasisi yote inaweza ikaiba hela, hakuna mtu anayesema, kimya. BAKWATA chukua teni mzee, la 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 la. Yaani sijui na mzee Alei, fanyeni dua bwana. BAKWATA tuna mtihani kweli kweli. Sasa ndio maana anasema siku hizi kila jambo letu lio kwenye vyombo vya habari watu waone. Tunatuhumiwa bila sababu wakati mwingine. Wezi hao, wameiba, wewe. Jamani, BAKWATA hii sio ile mnayofikiria, hata ile ulitoa ngapi? Mimi wanauliza watu, oh, BAKWATA ile ulitoa ngapi? Sisi BAKWATA tunafanya kazi, tunajenga vituo vya afya, tunafungua madrasa, tunafanya hivi, tunachimba visima, bado hatufanyi kazi tu. Sasa kumekuwa na hiyo kitu kimeingia kwenye akili za watu, BAKWATA ni wezi, BAKWATA usimpe BAKWATA. Tena kuna watu wanapita nyumba kwa nyumba kuambia msisaidie BAKWATA. Sasa unakataza BAKWATA wakati BAKWATA ndio chombo kikuu cha Waislamu nchini. Unatusema vibaya kwa nini? Kwa tumeamua kunyanyuka, na kitu tumenyanyuka temu hii ni kama SHIWAMAT, Shirikisho la Wasoma Maulidi Tanzania. Na hili shirikisho liko chini ya BAKWATA, mlezi wake ni Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa tunafanya kazi pia za baraza. Kwa kama wasoma maulidi tumeona tusikae tu kusifiana wakati wa mtu akifa au hivi ndio tuanze kusifiana. Tufanye sasa. Wangapi mko tayari kuniunga mkono kwenye kadhia hii? Usinidanganye, yani ukiinua mkono maana malaika wamekuona. Kwamba wangapi wako tayari kuniunga mkono? Mswalieni Mtume. Asanteni. Basi wewe ulioinua mkono na kuomba kwa hisani yako. Baada ya muda Ustadh Bakarani simama. Na Ustadh Masasi. Hawa bado wako hapa mpaka tutapopiga mchele. Mimi najua mchele haukosi hapa. Sio hivyo? Kwa hawa tunaomba muwape jina lako na namba yako ya simu. Unaweza ukasema kabisa mimi nitatoa 500, mimi nitatoa 1000, mimi nitatoa nini. Tunafanya hivi kwa maana ya kwamba lazima tusaidiane. Na huwezi kujua Mungu anaweza kupitia njia hii tukafungua kitu kikubwa kingine. Tukafungua kitu kikubwa kingine cha kusaidiana. Aljamaatu rahma. Na Mtume anasema la yajtamiu ummati ala dhalal. Basi namuomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Nimalize kwa kuombeni tusome wala asri lilafi na qul a'udhu birabbil falaq, tumswalie Mtume, alafu tuiombee nchi yetu. Mwenyezi Mungu aidumishe amani yake, Mungu adumishe utulivu wake. Tumuombee rais na tumuombee Mheshimiwa Mufti na tujiombee sisi kwa shida zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lumin lak. E Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, mikono tumeinua sisi waja wako madhaifu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya swala ya mtume wako, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuipenda Qur'ani, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kutii maelekezo yako. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya sura hii tulizosoma, kila aliyekuja hapa mwenye shida, Mungu akiondoka hapa shida yake umeiondoa. Kila aliyekuja hapa na haja, ya Rabbi tunaomba akiondoka hapa haja yake imekidhiwa. Ya Rabbi tunamwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu mbarikie, mkinge na kila balaa, mkinge na kila shari, mkinge na kila fitna, muhifadhi yeye na familia yake, muhifadhi yeye na wasaidizi wake, makamu wa rais Dr. Mpango, waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, naibu waziri mkuu Doto Biteko. Jalia Mwenyezi Mungu mawaziri wote, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na watendaji wote wa serikali. Ya Rabbi tunamuombea Mwenyezi Mungu, tuliombea bunge letu, tunaziombea mahakama zetu. Ya Allah tunamuombea Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Mwenyezi Mungu mbarikie na umuhifadhi na umpe umri mrefu ya Rabbal Alamin. Mungu ajalie kheri viongozi wetu wa dini kwenye kila mahala ya ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga na wilaya yetu ya Kahama. Mwenyezi Mungu tunamuombea kijana wetu Seifu pamoja na kamati yake na wazee wake na familia.
Yake na mama zake kwa jambo hili kubwa aliloliandaa. Mwenyezi Mungu wabarikie, wape kheri, wape manufaa, wape mafanikio ya Rabbi. Kwa baraka ya kikao hichi na dua hii tuliyosoma, tunajiombea kila aliyehudhuria hapa. Mwenye shida ya mtoto, Mwenyezi Mungu mpe mtoto mwema. Mwenye shida ya ndoa, ya Allah mpe ndoa iliyo ya kheri. Mwenye shida ya mitihani kwenye ndoa yake, Mwenyezi Mungu itengeneze. Mwenye riziki ambayo imeharibika, Mungu itengeneze. Mwenye biashara ambayo imeharibika, ya Rabbi itengeneze. Ya Rabbi tujalie salama katika mkoa wetu huu wa Shinyanga na wilaya yetu hii ya Kahama. Ya Allah, mvua zinaendelea kunyesha. Mwenyezi Mungu unatuletea mvua. Ya Allah, tunakuomba kwa unyenyekevu na kwa baraka ya kisomo hichi na hadhara hii, tunakuomba mvua hizi ziwe mvua za kheri. Ya Rabbi, ziwe mvua za baraka. Ya Rabbi, ziwe mvua za fanaka. Ya Allah, tunakuomba zisiwe za maangamizi. Ya Allah, tunakuomba zisiwe za maangamizi. Katika maeneo mengi katika nchi yetu baadhi yake imepatwa na matatizo. Ya Allah, leo riziki ya kula hatuna. Ya Allah, leo riziki ya kula hatuna. Itakuwaje nyumba zetu zikavunjika? Ya Allah, tunakuomba tustiri, tuletee mvua za kheri, usizikate zikaondoka, bali zilete, lakini ziwe za kheri, zisiwe za maangamizo. Na yale mazao yetu Mungu yawe ya kheri, yawe ya mafanikio. Mungu, biashara zetu ziwe za kheri, ziwe za mafanikio. Kazi zetu ziwe za kheri, ziwe za mafanikio. Ya Allah, tunawaweka mbele yako vijana wote wa Kiislamu na vijana wote wa Kitanzania. Mwenyezi Mungu wabarikie na uwahifadhi na uendeleze, wape moyo wa kutafuta maisha na kujenga maisha yao, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, baada ya nasaha za mgeni wetu rasmi Shekhe wa mkoa wa Mwanza,
Inshallah, asante. Asante. Nani? Halo.
sasa kwa ratiba yetu tumebakiza vipengele vitatu, tutakuwa tumefika mwishoni.
Wa salam. Halo.
Kwanza ni amri ya nne pamoja na kiamu, na baada ya kiamu patakuwa ni shukurani, na baada ya shukurani itakuwa ni dua ya kufunga shughuli yetu, ambayo baada ya hapo tutamuomba mgeni wetu rasmi akiongozana na msafara wake waingie katika jengo la madrasa.
Wa alaikum salam. Njema.